Katika swala zima la kipato, kampuni ya Eternal International imetengeneza mfumo ambao huu mfumo utautumia wewe kufanya kazi na kuongeza nini? Kipato chako. Mfumo wa Eternal International upo kwa namna ifuatayo. Moja, utafanya kazi kwa 1%, 99% atakusaidia kufanya kazi watu wengine. Mwisho wa mwezi utalipa kipato cha 100%. Huu ndo mfumo ambao tunafanya nao kazi. Utafanya kazi kwa 1%, 99% atakusaidia kufanya kazi watu wengine. End of the month utalipwa kipato cha 100%. Mfumo wa Eternal International uko tofauti na mifumo mingi ambao watu wanaitumia kwenye kazi kila siku. Mifumo mingine ipo kwa namna ifuatayo. Moja, utafanya kazi kwa 100%, utatakiwa kusimamia kazi yako kwa 100%, mwisho wa siku ulipwe kipato cha 100%. Kwa katika huu mfumo hapa chini utapata kuona kwamba 100% zote zinafanya kazi. Lakini katika mfumo wa Eternal 1% tu itafanya kazi, 99% itakusaidia, mwisho wa mwezi utalipwa kipato cha 100%. Na maanisha nini kwenye huu mfumo hapa chini? Kwa maana kwamba utafanya kazi kwa 100%, utatakiwa usimamie kazi yako kwa 100%, mwisho wa siku ulipwe kipato cha 100%. Mfano, umefungua biashara yako, labda duka la nguo, viatu, mchele, soksi au bidhaa yoyote ile. Jambo la kwanza, zile bidhaa zikuingizie pesa, ni lazima ufungue duka lako kila siku. Muda kama huu duka lako inabidi liwe wazi, si ndio? Wateja waje, si ndio? Waone bidhaa zako, wazipende, ndipo atoe pesa na wewe upate nini? Pesa. Tuko pamoja? Ukitaka uende eza kanisani au kuswali au unataka uende mahali, hautaondoka, utaacha duka lako wazi, utakumbuka kuna uwezo wataingia, si ndio? Utalazimika kufunga. Kitendo cha kufunga duka na kwenda kutafuta chakula, tunachotafsiri ni kwamba 100% zote zimeondoka. Hamna pesa itakayoingia hata kama mteja atakuja kuleta hela kwa muda huo. Hello? Hello? Sasa basi, mtu huyu huyu ambaye anafanya kazi kwa kutumia mfumo, ikifika jioni lazima ufunge duka lako uende nyumbani, si ndio? Utakapofunga duka lako na kwenda nyumbani, sisi tunachotafsiri katika huu mfumo, 100% zote zimeenda wapi? Nyumbani. Duka lako umefunga kwa muda huo, hamna hela inayoingia. Unafika tu nyumbani unapata message, kuna msiba umetokea Mwanza, ni lazima uondoke kesho asubuhi. Kitendo cha kesho asubuhi kuondoka kwenda Mwanza, ndani ya siku 5 ambazo utakuwa umesafiri, katika duka lako au biashara yako hakuna hela itakayokuwa inaingia. 100% zote zimeenda wapi? Mwanza. Umefika tu nyumbani unajisikia vibaya, ghafla umeanguka. Nimekuonyesha kule nyuma heart attack. Ghafla umeanguka, unapelekwa hospitalini, unaambiwa inabidi ulazwe wiki 2. Ndani ya wiki 2 utakazolazwa kwenye duka lako hakuna hela inaingia, 100% zote zimeumwa. Hello? Hello? Sasa basi, mtu huyu huyu ambaye anafanya kazi kwa kutumia mfumo, angekuwa anafanya kazi kwa kutumia mfumo huu hapa juu, manake tungetafsiri kama ifuatavyo. 1% ndo tungetafsiri imeumwa, imelazwa, imesafiri au imekufa. Asilimia hii moja. Wakati huo huo 99% bado zinafanya nini? Kazi. Mwisho wa mwezi kuna kipato ambacho utalipwa kutokana na kazi ambayo imefanyika na 99%, even if 1% haijafanya kazi. Hello? Hello?